We Kevi, ina maana ulikosa tu akili kidogo tu za kuchukua simu na unitumie message, niambie bwana, mimi nipo na huyu mshikaji sasa hivi hapa, nitumie jina lake, silikumbuki au kuniambia mwanzoni.
Sikia nikwambie. Yaani hicho unachokizungumza ni kwa sababu wewe uko huku na haukuwa kule. Hivi unafikiri ningepata muda hata wa kusema sasa nifanye hizo process unazozisema? Si tayari yule jamaa angeniona mimi kama tapeli ama angeniona kama mwizi ama mjinga mjinga nisiyejielewa? Hivi kweli wewe nikuulize kitu cha kawaida tu. Hivi mpenzi wako wewe unaweza ukawa umemsahau jina? Wewe ni kama hiyo ni nonsense. Mtu mwenye akili sana kusoma anajua huyu ni bogus.
Kevi, wewe ni mjanja kabisa hapa mtaani kwetu. Mmoja kati ya watu ambao mimi najua ni wajanja na wewe umo. Sasa unashindwaje akili na mtu mwenye hajatembea, hajui lolote lile, kisa tu kwa kuzidi Uswahili mdomoni? Alafu unakiri kabisa kwamba jamaa kanibana maswali nimeshindwa. Message simu ya kwako, ukichukua simu ukaweka hapo katuma message, anajua unaongea nini? Anajua na mtu unaandika nini kwenye message yako. Si ningekuambia naitwa fulani ukamwambia mpenzi wangu mimi naitwa fulani, ilikuwa inashindikana nini?
Lakini hata wajanja huwa wanaibiwa ndugu yangu. Ndio kilichotokea. Sasa mimi nilikuwa sina jinsi, nilikuwa sina namna, ikabidi tu mimi niondoke. Hivi unafikiri pale ningefanyaje? Fanya kitu kimoja, jiongeze basi. Si unajua nimezunguka kumtafuta jamaa hapa mtaani na nini, njaa tayari yani hata buku la kula.
Huyu jamaa bwege kweli. Yaani mimi nikuwezesha hela katika kazi yangu mimi hujaifanya. Ungekuwa umefanya kazi yangu mimi ungeniambia hela mimi ningekupa. Nakupaje hela sasa hivi uende ukale kwa kazi ipi?
Basi jelo la bangi.
Sikupi hata jero ya bangi kwanza ushanichefua hapa. Umesokota Madrid na kuona mtu mwenye akili timamu, kumbe hamna kila kitu.
Kwa hiyo umeamua kunichamba sio?
Da, acha uje kwanza ushanichafua bana hapa kwanza mimi tatu sisumbuana.
Yaani unanipa kazi afu unanichamba, si ndio?
Sisi tumeelewana.
Namtafuta dada yako na mnyandua, wewe ngoja.
Basi haina noma, wewe fanya unavyotaka alafu tutaoneshana. Wewe unajiona mjanja. Kama utamnyandua tutamalizana mimi pamoja na wewe.
Wewe tembea bwana, mwenye mshamba. Wapi ili?
Duara, duara mama e.
Anti, mimi nimekuja.
Karibu.
Baba alikupigia simu?
Sijaona simu ya baba yako. Yaani kwanza nina muda mrefu sana hatujaongea naye.
Anti, mimi nimekuja, tunapoishi kodi ya nyumba imeisha. Tulikuwa tunaomba utusaidie kiasi kidogo kama 300,000.
Kiasi kidogo. Yaani unaona unavyochukulia poa, yani unaichukulia yani pesa ndogo. Kiasi kidogo, 300,000 unaona ni hela ndogo eh? Unaona vitu vya msingi kama hivi babako vinamshinda kwa sababu ya starehe. Nasikia nalewa sana sasa hivi. Inawezekana wewe umeshakuwa na tabia kama hizo.
Hapana anti.
Na hapana nini? Mbona siku zote hapa sijawahi kukuona unakuja? Ila kwa sababu leo una shida ndio maana umekuja. Singekuwa na shida wala usingekanyaga. Maana mnijuagi kama mimi ni ndugu yenu wala shangazi yenu. Kwa hiyo leo umekuja kwa sababu ya shida. Kwa leo mimi sina hela, wewe nenda tu. Utakuja siku nitakupigia simu kama ni baada ya siku mbili tatu hivi, nikiipata utakuja uchukue. Ila kwa leo niache tu kwanza, mimi akili yangu haiko sawa.
Jamali, naomba uachane na mdogo wangu. Yule bado mwanafunzi. Yule anasoma. Kwa nini usimwache tu na ukatafuta mwanamke mwingine?
Unajua, sijui niseme nini, lakini unanishangaza ndugu yangu. Mdogo wako sio mwanafunzi. Ninachokifahamu mimi, amemaliza shule miaka 2 iliyopita. Na iko hivyo.
Ndivyo alivyokudanganya.
Na sio ameniaminisha yeye tu, hata baadhi ya watu wake wa karibu wameshaniambia kwamba yule amemaliza miaka 2 iliyopita. Lakini Bravo, si kwa nini katika hili jambo unalifanya lisiwe jambo ambalo tunaweza kulimaliza katika mazingira rahisi? Kila kunapokucha umekuwa ni miongoni mwa watu ambao unaweza kutafuta sababu ndogo ndogo zinazoweza kutufanya sisi tuwe na chuki, tuwe watu ambao hatuelewani. Hivi kile kipindi ambacho tulizungumza maneno mengi sana, tukaambiana ukweli, Nilidhani umeshajifunza kitu fulani, lakini inaonekana bado hujajifunza kitu chochote. Bravo. Nikwambie tu, usiumie sana eti mimi kuwa na mdogo wako. Puuzia kama ambavyo mimi napuuzia kuhusiana na mahusiano yako na mama yangu, kadhalika kwa mdogo wangu. Hivi kwa nini mimi siumizwi kama unavyoumizwa wewe? Kuna nini hapa kinachoendelea? Jamani, unanistajabisha ujue. Mimi ni mtu ambaye natakiwa niumizwe kuliko wewe. Usijizime data, Bravo. Hakuna kitu kinachoumiza kama kumuona kijana mwenzako anashare mapenzi na mama yako mzazi. Yaani wewe hata ulifikirii maskini, unachukulia kawaida. Mama yangu mzazi labda unamchukulia kama binti tu, kama mabinti wengine. Labda. Na ndio maana katika hili unaona kama wewe unaumizwa sana kumchukua mimi mdogo wako.
Duara, duara mama e.
Kwa sasa huna hata kidogo anti.
Sasa hivi sina hela. Nenda baada ya siku mbili tatu hivi nitakupigia simu uje. Au sijaeleweka bado? Nenda tuna utoke hapa sasa, upite pite huko mtaani uzunguke zunguke mpaka ukutane na Jamali. Utanikoma.
Jamali?
Unashangaa nini? Au unamjua?
Hapana anti, simfahamu.
Utakuwa unamfahamu.
Hapana anti, simfahamu.
Sasa kama umfahamu nini kinakushtua?
Huu mkuki kwa nguruwe kwako wewe mbona unakuumiza sana? Bravo. Yaani I say, yaani unakuchoma wewe sana kuliko mimi. Jamani, Bravo. Hebu jiondoe katika hiyo harakati. Ifikie wakati sasa ziheshimu hisia za mdogo wako kama ambavyo mimi naheshimu hisia za dada yangu pamoja na mama yangu. Nina kila sababu za mimi kukuchukia, lakini kwa nini sikuchukii? Kwa sababu naamini katika lile ambalo lina maamuzi kati ya wewe na bi mkubwa ama bi mkubwa na wewe. Kama wewe unashindwa kuheshimu hisia za mdogo wako eti tu kwa sababu ameanzisha mahusiano na mimi, na leo unanitafutia sababu eti mwanafunzi sijui na nini na nini na nini, haipendezi. Mimi kumwacha mama yangu ajihusishe na wewe, kijana mdogo, kijana ambaye unafanana umri na mimi, ama inawezekana hata mimi nikakuzidi. Nimeheshimu hisia za mama yangu. Tuheshimu hisia za mtu, ila wewe hutaki hilo. Ukiheshimu hisia zake mtu yoyote, naye atakuheshimu. Usipoziheshimu hisia za huyo mtu, naye atakuvunjia heshima. Mwache mdogo wako afurahie penzi ambalo yeye anaamua kulipigania sasa hivi. Mwache tu.
Jamali, kama uliweza kubaini kuwa mimi nina mahusiano na mama yako na ukaweza kunifuma kwa macho yako kuwa mimi niko na mama yako, kwa nini uliamua kwenda kujihusisha kwenye mahusiano na Pamela? Na wakati umeona, unajua wazi kabisa kuwa yule mimi ni mdogo wangu? Au ndo unataka kuniaminisha kwamba unahitaji kulipa kisasi kupitia mdogo wangu? Kipi ambacho unachokihitaji? Kwa nini usimwache tu? Kwenye huu mtaa kuna wanawake wengi sana wazuri, wote hao hujawaona. Wapo wanawake wengi ambao unaendana nao wewe lika. Kwa nini usiwafate mpaka ukahangaike na Pamela mdogo yule? Kipi ambacho anakupatia wewe na unafurahi kwenye mahusiano? Kipi anachokupa kinachoweza kukufurahisha kwenye mahusiano?
Shogangu, si nilikuwepo nimeenda kwa anti. Tulikuwa tunazungumza mambo ya kifamilia. Lakini anti akaniambia katika kupita pita huko usije ukakutana na Jamali. Pindi nakuja nikawa najiuliza, hivyo Jamali ni nani? Shoga yangu, Jamali ni nani?
Jamali,
Yeah.
huyo shangazi yako ni yupi?
Anaitwa Shamoza.
Mimi naweza nikaa namfahamu kweli?
Tuachane na hayo.
Hivi Jamali ni nani?
Shida wewe umekalia kuulizia Jamali Jamali. Mimi sijui wewe unamuulizia Jamali gani, kwa sababu mimi majamali ninaowajua ni wengi. Sijui wewe shangazi yako amekwambia yeye Jamali gani.
Shoga yangu, mbona kama vile unaongea umepanic hivi? Unamfahamu nini?
Hem, tuachane na haya mambo kwa sababu mimi sioni umuhimu wa kumuongelea kwanza mtu ambaye hayupo hapa. Hakuna umuhimu wowote.
Yaani kilichonileta hapa kuuliza huyo Jamali tu.
Asa labda nikuulize kitu. Huyo Jamali una shida naye? Maana umemng'ang'ania sana. Jamali kawa Jamali, toka umefika hapa Jamali, hutaki kusikia lolote, hutaki kuambiwa chochote, ni Jamali. Una shida naye?
Yaani shangazi alivyokuwa anaongea, yani kwa shauku vile anaongea, nikatamani hata mimi kumjua huyo Jamali. Maana Jamali kama na surprise hivi.
Kakwambia hivyo tu.
Ndio.
Hajakwambia vitu vingine labda kumuhusu huyo Jamali?
No, mi hakuongelea kuhusu Jamali chochote, lakini alisema tu usiende huko ukakutana na Jamali.
Hivyo tu basi.
Yeah. Unamfahamu Jamali?
Basi achana naye kwa sababu mimi sioni kama kuna umaana wowote.
Duara, duara mama e.
Au unafanya hivi kwa sababu umeniona na mama yako? Au umenikuta na Jalia ndio umeamua kwenda kulipa kisasi?
Unajua kuna kitu unajisahau hapa. Hamna kitu kizuri katika haya maisha tunayoishi kama kuthamini hisia za mtu, kujali hisia za mtu. Hebu jifunze basi kujali hisia za mdogo wako dhidi ya mapenzi aliyoanzisha kwangu mimi, kama ambavyo mimi nimejali hisia za mama yangu pamoja na dada yangu ama mdogo wangu kupitia mahusiano aliyoanzisha yanayohusiana na wewe. Nimejali hisia zao. Ningekuwa na uwezo mkubwa sana kumwambia mama achana na huyu kijana, lakini kwa sababu najali hisia za mama, ndio maana namuacha mama yangu aendelee kujihusisha na wewe. Sitaki kuamini ule usemi wa mkuki kwa nguruwe kwako wewe uendelee kufanya kazi zaidi, aliyakuwa hata mimi nikiamua iwe hivyo inawezekana pia. Lakini kwa nini umuone mdogo wako kuwa ni mdogo sana kujihusisha kwenye mahusiano na mimi, aliyakuwa hata wewe ulishajihusisha kwenye mahusiano na mdogo wangu? Udogo wa mtu sio namba za umri, na wala ukubwa wa mtu sio namba za umri. Ni ufahamu wake na uelewa dhidi ya kile alichoamua kukifanya ndicho ambacho sisi tunatakiwa tuheshimu. Mheshimu mdogo wako kwa kuamini kwamba yeye yuko na mimi kwa ajili ya kujiridhisha, kwa ajili ya kufanya nafsi yake ifurahi. Mimi nina mke na wewe unalifahamu hilo. Mke ambaye alimkataa sana mdogo wako, lakini mwisho wa siku analazimika kunikubalia mimi nimuoe mdogo wako na niendelee kudumu naye. Unaamini mimi nikimwambia tuachane ataridhia? Ama unataka nimuache alafu akajiathiri kwenye maisha yake, mwisho wa siku urejee tena kwangu mimi uniambie, umeona mdogo wangu amepatwa na tatizo fulani, bila ya wewe lisingetokea tatizo fulani. Hii itakuwa na maana gani? Ama turejee katika ule usemi wa majuto mjukuu, kwamba utakuja kujutia baada ya. Niache mimi niendelee kujihusisha na mdogo wako, na wewe endelea kama ambavyo nimekuacha, endelea tu. Kwenye hili nataka tuvishane taji, na tuvishane taji kwa maana ya kwamba wewe univishe mimi kwa ushindi, ama mimi nikuvishe wewe kwa ushindi. Tena lipitishe kwa kishindo, nivishe tu taji, aliyakuwa roho yako itakuwa inakuuma. Ila acha maisha yaendelee. Wazungu wanasema life goes on.
Kwa majina anaitwa Shilda. Samahani. Kuna mkaka mmoja namuulizia anaitwa Jamali. Sijui unamfahamu?
Jamali?
Ndiyo.
Jamali gani wewe unamzungumzia?
Simfahamu, lakini nilikuwa kwa shangazi yangu akaniambia katika pitapita zako huko sijui kakutana na Jamali.
Hilo jambo ndo limenishawishi na kutaka kumfahamu huyo Jamali ni nani na kuanza kumtafuta.
Huyo shangazi yako anaitwa nani?
Shamoza,
Shamoza. Kwani huyo shangazi yako anamjua sana Jamali?
sina uhakika, lakini tu aliniambia katika pitapita zako usije kukutana na Jamali. Ndio maana na shauku ya kumfahamu huyo Jamali ni nani.
Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e.
Sasa kama shangazi yako tu amekupa tahadhari, katika pitapita zako usije ukakutana na Jamali. Huo umechukua maamuzi ya kumtafuta Jamali. Wa nini?
Ndugu yangu upo?
Mimi nashukuru Mungu nipo bana. Habari za siku?
Nzuri, kwema.
Mungu anajalia.
Zatoka siku ile.
Ila leo nakuona uko tofauti na mara ya kwanza wakati nakuona. Naona mambo yako yamekaa vizuri sasa.
Ni kweli, ni kweli. Si unajua siku hazilingani. Ndio maana kukawa na Jumamosi, kuna Jumapili, kuna Jumatatu na kuna Alhamisi pia. Siku hazilingani. Ila kwa upande wako leo upo tofauti. Nimekuwa unatoka ukiwa kule, nikakuangalia, yaani mpaka unafika hapa tunakutana, niliona kama vile haupo sawa. Hebu nishirikishe, una nini leo? Maana sijakuzoea kukuona ukiwa hivi.
Naona sasa hivi sasa umeanza kunijua. Sio kama ile mara ya kwanza wakati nakuelekeza, kila ninachokizungumza hauelewi. Sasa hivi umekuwa ni mwelevu sana.
Ni kweli.
Unachokisema uko sahihi. Kuna kitu ambacho kinaisumbua sana akili yangu, na kila ninapokuwa nikijaribu kutafakari labda nitaweza kupata majibu, sipati. Na kitu ambacho kinachonichanganya mimi ni kuhusiana na mdogo wangu wa kike. Ni mdogo sana, ni mdogo mno, na hivi tunavyozungumza amehitimu kidato cha nne mwaka juzi tu, bado yupo nyumbani. Tukiwa katika harakati za maandalizi ya kumfanya aendelee na masomo yake, amejikuta akijihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi na baba mtu mzima, tena baba ambaye kamzidi umri mbali sana sana. Nimejaribu kuzungumza naye ili anielewe, basi achane na huyo mwanaume. Imekuwa ni ngumu, imekuwa ni ngumu. Na kitu kibaya zaidi, hataki tena kusikia habari ya shule, hataki kusikia tukizungumzia masomo mbele yake. Kitu kimoja tu ambacho yeye amekiamua ni kwenda kuishi na ule jamaa kama mume na mke.
Duara, duara mama e.
Namuulizia kwa sababu anaonekana mtu fulani ana sifa fulani hivi. Natamani kumfahamu.
Yaani umeshindwa tu hata kukaa chini ukafikiria kwamba kama shangazi ameniambia katika pitapita zangu nisije nikakutana na Jamali, na wewe umechukua maamuzi ya kumtafuta. Wewe huoni kama hiyo ni hatari? Je, kama ni jambazi, kibaka, mwizi, muuaji mkubwa, eh? Wewe si unajitafutia kifo cha lazima wewe? Kuwa makini. Mimi nadhani hayo maamuzi ya kumtafuta sio sahihi. Ungerudi tu nyumbani ukatulia.
Hapana, Jamali anaonekana sio jambazi, sio mtu ambaye anaweza akanizuru. Anaonekana tu ni mtu mwema, ndio maana nikatamani kumfahamu. Kama unamjua au unamfahamu, niambie anapatikana wapi?
Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e.
Hivi rafiki yangu, Mimi na imani shangazi yako atakuwa ni mtu mzima, tena mkubwa tu. Kama nilivyosema, hii sijui ni awamu ya tatu narudia kukwambia. Amekupa tahadhari. Katika pitapita zako usije ukakutana na Jamali. Aya, we Jamali humjui. Hujui ni mweupe, ni mweusi, mrefu, mfupi, mnene, mwembamba. Wewe unachukua tu maamuzi ya kumtafuta Jamali. Mbona mnakuwa mnajitafutia matatizo ambayo hayapo?
Sijui umepita nyumba ngapi kutoka huko ulikotoka mpaka kufika hapa. Unamtafuta Jamali, mtu ambaye humjui. Wa nini? Unamtafutia nini? Umepewa tahadhari alafu unasema ni mtu ambaye anaonekana ana sifa nzuri. Kama angekuwa na sifa nzuri, si angekwambia ana sifa nzuri Jamali? Ni mtu wa watu, ni mtu anayependa watu. Huyo Jamali labda ukikutana naye atakubadilisha, utakuwa hivi na hivi. Lakini hajakwambia, kakupa tu tahadhari na unamtafuta. Kuwa makini, usije ukaumia.
Sasa mdogo wangu, wewe hapo unachoumia ni nini? Kwa mfano umesema kile kibinti si ni mdogo wako eh?
Da, ni mdogo wangu.
Amemaliza mwaka juzi. Unajua sisi wanawake tumeumbiwa kuolewa na mwanaume anayekuzidi umri, sio kama nyie wanaume. Unaelewa hilo? Kwa hiyo mi naona hakuna ubaya kama ameamua kumweka ndani na akaishi naye kwa heshima zote, ni jambo la heri. Hebu fikiria kama sasa ukaendelea kumzuia huyu binti asiolewe na huyu bwana, matokeo yake unategemea ni nini? Anaweza akachukua hata jukumu la kujiua. Je, akijiua wewe unafikiria familia itakuchukuliaje? Lakini pia akiolewa ana maisha yake baadaye, huenda na wewe ukaitwa anko na ukaenjoy maisha. Unajua kuitwa anko na penyewe ni jambo jema. Sasa kwa nini unamzuia? Mwacha aolewe, ameshakuwa. Na kuna umri mtoto wa kike akifikia huwa anahitaji kuwa na mwenza. Sasa ukimsimamia kama kaka ukamzuia, ukamzuia, matokeo yake anaweza akapigwa mimba ya nyumbani, ndo kama hivyo. Kwa nini usimpe uhuru akaolewa?
Kikweli natamani sana iwe hivyo. Natamani sana nimruhusu mdogo wangu aende akaolewe. Lakini anakwenda kuolewa na nani?
Unaweza ukaniambia huyo mwanaume ni nani?
Tukikutana kwa mara nyingine nitakutajia majina yao ili uweze kuwafahamu.
Na nitamani sana kujua huyo mwanaume ni nani na huyo binti yukoje, huyo mdogo wako. Basi haina shida, tutaongea siku nyingine.
Basi mimi tu nikutakia safari njema.
Asante, karibu.
Nadhani kwa mara nyingine tukikutana tena nitakwambia vizuri.
Haina shida, usijali. Haya, karibu kwetu.
Ah, sawa.
Haya.
Mi nadhani katika hili sina msaada wowote. Sina msaada wowote kabisa. Mi simjui Jamali. Simjui. Labda uendelee kuzunguka zunguka huko kwenye nyumba zingine zingine unaweza ukampata.
Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e, mambo mengi.
Jamali. Wewe Jamali unawapa nini watu? Sasa mbona nazidi kuteseka mimi moyo wangu? Yaani kama moyo wangu nakaweka kanakaa juu juu tu jamani. Kwa ajili yako Jamali, nione basi huruma na mimi. Hivi hujui kama nakupenda? Huyu naye mwingine sijui katokea wapi. Sijui anamtafuta mume wangu wa nini? Anamtafuta Jamali, Jamali wa kazi gani? Eti anaonekana ni mtu mzuri. Hivi hujui kama ulikuwa unaumiza moyo wangu? Jamali unanikosea lakini unanionea. Hivi unatamani mimi niwe ni mtu wa kulia kila siku? Hata kama Jamali.
Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e, mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko mama e, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e, duara, duara, duara mama e, oh duara e,
Inahusu nini duara?
oh duara e,
Duara inawakwaza watu duara.
oh duara e.
Oh, duara